Ukiona watu wanakaa baa masaa yote, wanakunywa pombe, kubeli, ugoro, sijui kitu gani, bangi, majeraha. Na mimi nilipokuwa kliniki, bahati nzuri wale mapadri wakanihendo kwenye hiyo kliniki hivyo, na baadaye namshukuru Mungu nikarecover. Mpaka kesho najiuliza kama sikupata nafasi ya kwenda kwenye Dream Clinic leo ningekuwa wapi? Nafasi haitoshi ni kueleza habari za mchungaji Mastai. Nafasi haitoshi ni kueleza juu ya watu wengine ambao Mungu amewainua katika huduma zao, katika biashara, katika malengo yao ya kawaida. Nafasi haitoshi nizungumze juu ya watu ambao Mungu amewapigania. Nachotaka kuzungumza hapa, nataka kusema ya kwamba unahitaji kliniki kwa namna iwayo yoyote. Usije ukajifariji ukasema ninafika. Mimi ninajua ya kwamba ibada ya Morning Glory na ibada ya jioni ya Evening Glory ni mahali pia ambako tunasema the school of healing, ni mahali pa shule ya uponyaji. Asubuhi kuna watu wanapona na jioni kuna watu wanapona. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? This is the school of healing. Hii ni school of healing. Tunafundisha kwa ajili ya uponyaji. Lakini nataka nikwambie ndoto yako, kuna wengine hapa mnahitaji kulazwa kweli kabisa. Yaani nikikupima kwa vipimo na ukiangalia huo mlolongo, kuna watu ambao mambo yote yamekupata. Halafu unatembea njiani unashangaa una kizunguzungu, ukienda kupimwa una pressure, ukienda kupimwa una kisukari, ukienda kupimwa una magonjwa yanayokunyemelea, unaanza kupata shida, una mwisho death. Nataka niwaombe sana, njooni kliniki. Tikise jirani yako mwambie hudhuria kliniki. Sasa shida ni kwamba unajaribu kujikaza kisabuni. Nataka nikwambie Biblia inatoa mwongozo wa waziwazi. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Kwa hiyo mimi nilipopita kwenye mapito magumu ya kashfa, nilikwenda kutulizwa mioyo na mapadri. Na unajua ya kwamba waliponituliza moyo mapadri kwa miezi 5, ndani yangu na hiyo spirit ya Kikatoliki ikaingia jumla. Hivi unaelewa sawa sawa? Ndio. Kwa sababu moyo wa kwanza ni kama ulivunjika vunjika. Moyo wa pili wakanitia, wakauweka ndani. Na walipoweka ndani, unajua mimi sishangai ukiona mtu anaongea kama Mwakasege. Kuna mhubiri hapa akisimama utafikiri ni Mwakasege yuko Kijitonyama. Alimtiaga moyo wa kwake ulikufaga, unaoishi ni wa Mwakasege ndani yake. Na hata wengine nawasikia sikia wakisema kama mchungaji Kimaro, lakini ujue kwamba ametiwa moyo huyo mtu. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo kuweka hiyo kliniki hapo, haijalishi anointing ulionayo. Pengine nitazungumza na wewe. Hebu rudia tena hiyo picha nimalize hapa. Elia alipita, huyu hapa kama Elia. Mbele tutazungumza juu ya mtu anaitwa Elia nabii. Alishindana na manabii wa uongo, alishindana na Waisraeli wote, alipenya, akapenya changamoto zote hizo, challenge zote, akafika pale juu alipowaua manabii wote wa Baali, akakutana na risasi za rashasha za Yezebeli bosi. Pigwa risasi na mwanamke ambaye ni malkia wa nchi, pigwa vibaya. Elia akajiondokea mwenyewe, akaenda akajilaza chini ya mretemu. Malaika akaja kuondoa risasi, akaondoa yale maumivu, akamwambia Elisha, Elia, unangoja nini hapa? Akasema manabii wote wamekufa na mimi nimebaki peke yangu, na hivyo nimekuja hapa na mimi nijinyooshe niondoke nife, kwa sababu sina sababu ya kuwepo hapa. Malaika akajua huyu ni risasi za rashasha kabla ya kufikia kwenye goal. Na lengo la Elia lilikuwa ni kutokufa na kutokuonja mauti. Na alipokwisha kukaa flat, nitakapofika pale mbele nitazungumza na wewe. Lakini nataka nizungumze hivi, kama ambavyo Elia alipata kliniki na akaondolewa marisasi ya rashasha. Kliniki ya mwaka huu, hakikisha kwamba hata kama kwenye changamoto zote umepita na pale juu kuna marisasi ya rashasha, hakikisha Umekuja, yameondolewa, na neema ya Mungu itakupigania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo nataka nikuambie hivi leo, haijalishi ya kwamba hata kama umeshambuliwa kwa marisasi ya rashasha, bado lengo la Eliya lilikuwa pale pale. Bado Eliya alifikia kwenye malengo yake. Na mimi najua ya kwamba wale ambao haijalishi ni mahali gani umepita, na kutakia baraka za Bwana, ufikie kwenye malengo yako, ufikie kwenye malengo yako, ufikie kwenye malengo yako. Wanaopokea waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya.